Mashaka Kapingo,
Rais wa Wahehe wote Tanzania, lazima umalize hiyo. Mzee wa punch aka mzee wa hip hop, rais wa Wahehe wote Tanzania.
Rais wa Wahehe. Hela za Rayvanny zipo, ushamaliza?
Eh bwana, kwanza mimi ningekushangaa kwanza usingemtaja yule bwana. Moja kati ambaye mtu amenifanya nimetoka Dar es Salaam nimekuja kuishuhudia fainali ya kubeba ndoo tena ya kombe la Azam Federation. Eh bwana, nisipomtaja Vivan Boy aka Chui, eh bwana, mwamba yule pale amenifanya mpaka nimetoka Dar es Salaam na hatimaye nimekuja mkoa wa Tanga na sijaja bure bure. Amenituma anasema naenda kawakilishe wananchi wote, kwa sababu wewe unavyokuwepo pale Mkwakwani Tanga ni sawa sawa maelfu na maelfu wamekwenda pale pale Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo naweza nikamwambia kwamba shukrani zake kama hivi nazileta kwamba nampa big up sana, saluti ziende kwake Vivian Boy aka Chui kwa kunifanya mimi rais wa wote Tanzania niendelee kuhendo kwenye mechi za kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo hapo unavyoona nazidi kumelemeta na kungalangala, nimetoka pande za Dar es Salaam kule pande za Majoe kule Gongo la Mboto yote nimeiacha, hatimaye nimekuja kwa Wasambaa kwenye jiji la Mara, waja leo warudi leo. Kwa I'm coming. Yule jamaa anastahili sifa. Yule ataishi miaka miaka buku.
Hapa ni Diarra, hapa ni Abdul Sop. Umemuona ndugu yangu? Bana peaneni kwanza mikono.
Kwanza nampa pole.
Ya nini tena?
Nampa pole. Mimi najua maana mechi inaanza saa 9:30 mpaka saa 11:30 12 kasoro kasoro hivi. Najua atabaki na majozi.
Kweli?
Hamna ukweli wowote. Kwanza tushawafunga nje ya uwanja. Sisi ni wababe, ni wababe wao. Tumewachukulia Feitoto, stili bado anampenda, hilo ni goli tayari tushawafunga. Psychologically tayari wameshachanganyikiwa.
Rudia hapo.
Hawa nje ya uwanja tayari tushawafunga. Tumewachukulia Feitoto, anamtegemea. Tumemchukua kwa jeuri ya pesa. Mpira ni pesa, mpira sio maneno. Hawa wanaendeshwa kisiasa, sisi tuko kwenye, tunafuata ile misingi ya mpira ambao unatakiwa. Kwa hiyo nje ya uwanja tayari tushawafunga. Tukiingia ndani tunamalizia.
Mna goli moja la Faisal.
Yes, tuna goli tayari la Faisali. Sasa hivi wanajikaza tu kiume kwa sababu ndio hivyo huwezi kukubali, lakini tayari nje ya uwanja tushawafunga. Ndani tutaenda kumalizia kazi, tunaye Sopu, kila mtu anamfahamu. Mayele hata kama atakuwepo langoni, akimwona nani huyo Sopu, akimwona Sopu tayari ashapagawa. Kwa hiyo leo ushindi uko nje nje, hatuna wasiwasi na hilo.
Umesikia mshapigwa goli moja la nje ya uwanja tena la Faisal.
Unajua mdomo bwana hajaweka vocha kuongea. Anavyosema kwamba ametupiga goli moja, mimi ninavyojuaga Azamu na watoto wa Mudi uchawi wao ni mmoja, ni mvua. Sasa nikija katika mkoa wa Tanga mpaka sasa hivi najua jua linagonga kweli kweli na sioni hata kama kuna dalili wala ya manyunyu. Kwa hiyo hawa washachapika mpaka hivi sasa. Alafu anavyosema kwamba amenichukulia Faisali, anakuambia Faisali jamani, mimi naweza nikamwita ajibu namba 2. Yani kama ana season, yani ile ni ajibu namba 2. Juzi mama wakati anaongea pale tena wamshukuru mama ndo alosema kwamba malizeni mgogoro kati ya Yanga na Faisali. Sasa Faisali mama pale angemalizia tu kwamba mtoto akililia wembe mpe. Kwa Faisali kule amekwenda kufa. Amuulize Ajibu yuko wapi? Mpaka sasa hivi eleweki. Sasa kama ni season ya Ajibu part 1, sasa season part 2 ni huyu Faisali. Eh bwana, kupitia Ayoma TV, Faisali akiperform kama alivyokuwa Yanga, nite Bobby, nimekaa pale mimi rais wa yote Tanzania, yule kwishilia mbali.
Haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Umemsikia?
Ni haki yake kuongea hivyo, lakini Ajibu anayemtaja, Ajibu alikuwa yuko benchi pale Simba, alikuwa bado haperform. Tumemchukua kweli, kulikuwa tuliona kwamba anaweza tukaongeza kitu, ikashindikana. Sasa hivi ameenda kwingine. Lakini upande wa Feitoto ni mchezaji ambaye ana quality kubwa. Angalia, alikuwa hachezi sehemu yoyote, lakini still timu ya taifa ameitwa na bado hajakaa tu benchi, ameingia. Ameingia kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye tayari ameshatengeneza profile ambayo ni kubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Tunapotaja wazawa, hakuna mzawa namba 10 ambaye ametimia kama yule kijana. Yule kijana ametimia, ametimia kuanzia umbo. Hatuna maumbo kama yale kwa Tanzania. Ana umbo zuri, ana umbo la kimpira, lakini pia anajiamini na ana kipaji pia. Kwa hiyo pale tumelamba dume, ila hawezi kusema kwamba ni mzuri wakati tayari tushamchukua. Tushamchukua, lazima amponde, ila pale watajua yule ni nani na pale atacheza, kwa sababu kwanza anaenda kucheza na viungo wazuri. Chini kutakuwa na Isa Ndala, katikati kuna Akaminko, juu yake ndio anakuwa mtoto Feitoto, mtoto ambaye amezaliwa Unguja kwa ajili ya kucheza mpira. Chali yuko vizuri.
Eh?
Yeah.
Leo ngapi hapa Mkwakwani? Makwapa mnanyanyua nyie, mnanyanyua Young Africans.
Hawa tutawapiga pale Taifa nafikiri uliona mpira ulitoka ukarudishwa ndani, Fei akafunga, si ndio? Ile wamebebwa, ile mechi ya kwanza ile wamebebwa. Leo hamna kubebwa, leo ni fainali hii, hakuna cha nini wala nini. Hawa tukiwakosa sana ni goli 2. Yaani hapo tumewakosa. Na mimi tukiwafunga moja sishangilii.
Nataka nishangilie kuanzia 2 kwenda juu.
Ila Azamu bwana, ukiwasikiliza unaweza ukasema bonge la timu yani. Sasa mkiingia uwanjani sasa, na ndio maana sisi tunasemaga sisi kelele zetu uwanjani huku huku njiani njiani huku huku kama vionjo tu. Azam Kola msimu huu mimi kanipa pointi 6 mpaka nakwenda kutangaza ubingwa tena, bora hata mwenzie yule mzunguko wa kwanza pointi
Pointi ngapi? Angalia ana hata
Nne, nne, nne.
4, mwenzie yule msimu huu amenipa pointi ngapi?
takwimu pointi zenyewe za kubebwa zile.
Pointi 1. Sasa kama huyu kanipa pointi 4, sasa siku ya leo ndoo iko pale, anatokaje Azam? Eh bwana, mimi najua wewe umekuja kutalii. Yaani hao maneno unaongea, unaweza ukasema una bonge la timu. Mimi naenda kukudufua mapema tu. Mimi nimekwambia nina profesa wa mpira duniani, akifanya sabu kimbia. Usipokimbia Azam Kola nazimwaga mapema tu. Mtumpoka.
Umeshindwaje kimataifa?
Ewa.
Kimataifa umeshindwaje kuchukua kombe? Kwa sababu umekutana na timu ambazo ni laini lakini bado umeshindwa.
Sasa ngoja, ngoja. Hivi unaona shida sasa? Ndio maana nimekwambia jamaa wakisha kunywaga wanzuki au mkangafu, muulize kwenye mechi za kimataifa ameshiriki au hakushiriki.
Mimi mechi za kimataifa nimeshiriki, ni kweli nakubali, lakini bahati haikuwa upande wangu kama tunavyokubali. Wale
Kanuni ziliamua msipite.
Alhadari wale. Mechi ya kwanza ambao tunacheza kule tulikuwa na majeruhi karibia 6 ambao wote ni kikosi cha kwanza. Shabiki yoyote ambaye ni, unajua tuache mapenzi, tuongee ile kitu ambayo ni fact ambayo inajulikana. Tumeenda pale, yule Ndoe hakucheza ambaye ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea. Wakina Ajibu wote, amini nani huyo nani huyo namba 7 wetu alikuwa naye yuko majeruhi. Kwa hiyo takriban wachezaji watatu 6 wote walikuwa majeruhi. Tungefanyaje kule? Mechi ya marudiano umeona mwenyewe mwamuzi katua. Tumepata mpaka tuta, mwamuzi katua. Tungefanyaje? Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni mambo ambayo tumejipanga. Msimu huu watafurahi ndani na nje.
Tumemaliza ndugu zangu, tukutane baadaye.
Eh bwana, naomba tukutane baadaye. Uone hii jezi ataigeuza huku, hii huku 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 huku.
Wewe ndio utageuza, mimi nakwambia utageuza.
Kweshilia mbali hawa. Nakwambia na mwaga mazamu.
Eh bana, poa.
Eh bwana.
Peaneni mikono, si mnaweza kupeana mikono jamani.
Ila baadaye, unajua baadaye atafanyaje? Nikimpa mkono atafanya hivi.